Maafisa wa Israel wanaionya Uturuki. Wanasema kuna uwezekano wa vita vya moja kwa moja kati ya Israel na Uturuki. Hili ni jambo jingine ambalo linatokea wakati huu, lakini mpango mkubwa ambao unaonwa hasa na wachambuzi wa mambo ni katika eneo la Syria ambalo kila mmoja anataka kufanikisha yale anayoyahitaji. Maafisa wa Israel wameonya kuhusu uwezekano wa vita dhidi ya Uturuki. Wawakilishi wa Syria wanaoungwa mkono na Ankara wanaweza kuwa hatarini zaidi kuliko mzozo wa Iran, tume ya usalama ya Israel imesema. Israel imeapa na imesema inapaswa kujiandaa kwa mzozo unaowezekana na Uturuki kuhusu uungaji mkono wa Ankara kwa makundi mbalimbali nchini Syria. Jopo kuu lililoungwa mkono na serikali limeonya. Siku ya Jumatatu, tume ya Nagel ambayo ilianzishwa mnamo Agasti mwaka 2024 na serikali ya Israel ili kuishauri serikali juu ya masuala ya usalama imetoa ripoti pana juu ya mkao wa usalama wa serikali ya Kiyahudi. Kundi hilo linaloongozwa na Profesa Jacob Nagel, mkuu wa zamani wa Baraza la Usalama la Taifa la Israel na aliyekuwa mshauri wa usalama wa kitaifa wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Waraka huo umeangazia kile kinachoonekana kama matarajio ya Ankara kurejesha ushawishi wa zama za Ottoman katika Mashariki ya Kati na kuonya kwamba baadhi ya makundi ya Syria yanafungamana na Uturuki. Tishio kutoka Syria linaweza kubadilika na kuwa kitu hatari zaidi kuliko tishio la Iran, tume hiyo imesema. Ripoti hiyo pia ilipendekeza mabadiliko makubwa katika mkakati wa ulinzi wa Israel kutoka kwa kuzuia hadi mkao wa vitendo zaidi. Hii imehusisha kugawa upya asilimia 70 ya rasilimali za ulinzi kuelekea shughuli za kukera na kuongezeka kwa bajeti ya ulinzi ya mwaka 2025 kwa shekeli bilioni 9 sawa na dola bilioni 2.5 na kuifanya kuwa na shekeli bilioni 123 sawa na dola bilioni 34. Tume hiyo imesisitiza kuwa nchi hiyo inahitaji kudumisha bajeti kuu hadi mwaka 2030. Uturuki na Israel zilikuwa katika uhusiano mzuri kabla ya makombora ya Hamas ya Oktoba 7 mwaka 2023, lakini baada ya hapo Uturuki ikaingia katika mgogoro na Israel kutokana na kile kilichokuwa kikifanywa na Israel, hasa umwagaji damu ambao ulifanywa na Israel kwa Wapalestina walio katika ukanda wa Gaza, ambapo hadi sasa Israel imeua zaidi ya watu 45,000 katika ukanda wa Gaza. Kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad kumeongeza pia uhasama baina ya Israel pamoja na Uturuki, lakini pia mashambulizi ambayo yamefanywa katika kipindi hiki ambayo yaliongozwa na Hayat Tahrir al-Sham HTS mwishoni mwa mwaka 2024 ambayo ndio yaliyosababisha kudorora kwa uhusiano kati ya Ankara na Damascus, huku maafisa wa Uturuki wakiahidi uongozi mpya wa Syria kwamba wataupa msaada katika ujenzi mpya, lakini pia wito wa kuondolewa kwa vikwazo vya kimataifa ambavyo vimelemaza na kutazama operesheni ya pamoja dhidi ya wanamgambo wa Kikurdi. Wakati huo huo, kufuatia anguko la Assad, Israel ilizindua kampeni ya kina ya ulipuaji wa mabomu kote Syria, ikilenga miundombinu yake ya kijeshi na silaha za hali ya juu, na ikisema kwamba hii ingeizuia kuanguka katika mikono mibaya. Jeshi la Israel pia liliendelea kumiliki ardhi ya Syria inayotambulika zaidi kimataifa na kuhamia eneo la Buffer lililoanzishwa na Umoja wa Mataifa kati ya nchi hizo kutoka katika miinuko ya Golan. Uhusiano kati ya Israel na Uturuki, ambayo kihistoria ikiunga mkono Palestina, umekuwa katika dosari tangu kuanza kwa mzozo wa Gaza mnamo Oktoba 2023. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alishutumu mara kwa mara Israel kwa ugaidi wake wa serikali yake na mauaji ya halaiki katika eneo la ukanda wa Gaza, wakati Israel ikilaani uungaji mkono wa Uturuki kwa kundi la Hamas na hata makundi mengine ya wapiganaji likiwemo kundi la Hizbullah pamoja na Wahouthi. Mwezi Novemba, Erdogan alitangaza kuwa Ankara imekataza kabisa uhusiano wa kidiplomasia na nchi hiyo ya Israel kutokana na kadhia ambazo zimezidishwa na Israel chini ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu.